Mkoani Tanga imemkamata mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Bashiru Hamisi maarufu kama Hazari mwenye umri wa miaka 42 mkazi wa Ilala jijini Dar es Salaam kwa tuhuma za kukutwa na bastola moja yenye namba C1193 na risasi 9 kwenye magazini. Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Zuberi Mwombeji amesema mtuhumiwa huyu amekamatwa katika kijiji cha Tengwe wakati akielekea kufanya uhalifu kwenye vituo vya mafuta vilivyopo katika mji wa Mkata wilayani Handeni mkoani Tanga. Tupate taarifa zaidi.
Ambayo ina namba C1193. Hii ni bastola ya Kichina.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga Zuberi Mwombeji amesema mtuhumiwa huyo alikuwa na wenzake watatu ambao walikuwa wakitumia pikipiki aina ya Boxer kuwapeleka eneo walilokuwa wamepanga kufanyia uhalifu huo.
Taarifa zilikuwa zinaeleza kwamba wahalifu hao walikuwa na silaha, lakini lengo lao walikuwa wanakuja kufanya uporaji katika maeneo ya Mkata. Polisi waliweka mtego na muda huo saa 8 kasorobo maeneo ya Tengwe ndio walikutana na wahalifu hao ambao walikuwa katika pikipiki mbili. Moja ilikuwa imetangulia, nyingine ilikuwa iko nyuma. Katika mtego ule pikipiki moja walifanikiwa kutoroka, lakini polisi walifanikiwa kumkamata mtu mmoja ambaye alikuwa amepanda kwenye pikipiki yake moja. Mhalifu huo aliyemkamata anaitwa Bashiru Hamisi, jina la utani Hazari.
Wakati huo huo, jeshi la polisi pia limesema limewakamata wahamiaji sita raia wa Ethiopia katika maeneo ya Kibao cha Bamba, kata ya Doda, wilayani Mkinga mkoani Tanga, wakiwa wanajiandaa kuelekea jijini Dar es Salaam baada ya kuingia nchini bila kibali.
Ni kuhusiana na watu sita wa Ethiopia waliokamatwa kwa kosa la kuingia nchini bila kibali. Hawa ni wahamiaji haramu. Wa Ethiopia hawa walikamatwa jana majira ya saa 8 za usiku huko katika kata ya Doda. Kata ya Doda iko katika maeneo ya Kibao cha Bamba, wilaya ya Mkinga. Walikamatwa na askari wakiwa doria baada ya kupata taarifa za wasiri kwamba kuna watu ambao wameingia eneo hilo na walikuwa wanasubiri kusafirishwa. Kwa taarifa ni kwamba walikuwa wanaelekea maeneo ya Dar es Salaam.
Katika hatua nyingine, kamanda Mwombeji amesema uchaguzi mkuu umekwenda salama licha ya dosari ndogo ndogo zilizojitokeza. Mbone Herman, Star TV, Tanga.